Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Novemba 6 hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Novemba 6 nikukaribisha moja kwa moja hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV Jumanne. Basi nikuletea moja kwa moja vichwa hivi hapa vya habari, na Jumanne kama kawaida ni gazeti hili hapa la Uwazi. Mpenzi mtazamaji, na kwa kumradhi, Jumatano linakuwa ni gazeti la Risasi. Mpenzi mtazamaji, basi hapa moja kwa moja wanakuambia Tunda amtoa chozi ya Fande Sele, wanakuambia jipatie, anakuambia mtihani wa mathe ndani ya gazeti hili hapo. Pia wanakuambia Harmonize amvimbia Mondi, meneja wake anika mikakati yake, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mwijaku amfagilia mkewe, pia anakuambia tuiombee familia ya Kanumba. Hapo anakuambia baba hali tete, Seti azidi kuteseka kitandani. Mpenzi mtazamaji, basi twende katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti hili hapa la Mwana Sport wanakuambia hatimaye Aveva Kaburu warejea nyumbani. Wanakuambia ripoti maalum tamu chungu za Zahera Yanga, mechi hizi 10 tu zimekula kichwa, mastaa wafunguka mazito. Wanakuambia mwenyewe awashangaa viongozi waahidi kumwaga mboga. Pia nakwambia alipotoa Yanga Aprili 2018, Aprili 20 2018, wanakuambia mechi 63 alizoongoza Yanga kushinda 32, kufungwa 21 na kutoa sare 10. Wanakuambia asanteni na kwaherini. Europa leo Jumatano ni Victoria de Guimarães pamoja na Arsenal saa 12:50 jioni. Hapo anakuambia Aussems abebeshwa zigo. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia hakuna ubishi, Mourinho huyu Mbappe ni kama dilima kabisa. Gazeti la Dimba wanakuambia Mourinho apata mbabe wake, anakuambia Mwalala na furahi kurudi Yanga, anakuambia Bon Voyage Papa Zahera. Pia anakuambia Yanga yamtumbua akiwa mazoezini, Mkwasa apewa timu, wachezaji Azam FC wawekwa kiti moto. Pia anakuambia Simba yaipiga Mkwara Prison, Aussems yapania kutibua rekodi yao. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia amekwisha kabisa Mourinho apata mbabe wake, amnyima kibarua Arsenal. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Kagame amtoa mkuu wa majeshi, wengine 17 washushwa vyeo. Pia anakuambia Mbowe polisi chanzo vurugu za Kinondoni. Anakuambia wapinzani vilio kila kona, uchaguzi serikali za mitaa, wagombea Chadema, Kafu, NCCR wainguliwa, watangaza kwenda kortini. Jafo aagiza kamati za rufani kusikiliza malalamiko, ikibidi wagombea warejeshwe. Hapo anakuambia CAG mpya atoa vipaumbele vyake. Profesa Asadi athibitisha siku 311 za misukosuko. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Zahera mashabiki wamening'oa Yanga. Gazeti la Mtanzania wanakuambia hapa anakuambia wagombea upinzani waenguliwa kila kona, Waziri Jafo atoa maelezo, ataka kamati ya rufani kuwatendea haki. Kafu watishia kwenda mahakamani, Chadema wadai zimetumika fomu za kugushi. Pia anakuambia maisha ya Profesa Asadi nje ya utumishi, aeleza mipango yake. Kichere asema anajua uchungu wa kukusanya mapato, kutokubali fedha za umma ziibwe. Pia anakuambia Mbowe amtaja Aquilina akijieleza huko mahakamani. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Jux abariki penzi jipya la Vanessa, siku 535 za Zahera zilivyohitimishwa. Aveva Kaburu wapata dhamana. Wanakuambia ligi kuu bara leo ukizubaa umeliwa. Gazeti la Habari Leo wanakuambia uchaguzi wapaisha bajeti 2020, Kichere atema cheche, Profesa Asadi afunguka. Pia wanakuambia uchaguzi wa serikali za mitaa sarakasi tupu tu, JPM amduaza Xi Jinping kasi ya maendeleo, huyu rais wa China. Pia nakwambia Zahera kwisha habari yake. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Babu Tale Diamond ni jasiri wa kuwekeza. Pia nakwambia Zahera kwisha habari yake. Anakwambia Aveva Kaburu waachiwa kwa dhamana, kila mchezaji muhimu Asemzi. Gazeti la Nipashe wanakwambia deni la taifa lafikia trilioni 52, waziri Mpango aeleza. Anakwambia uchaguzi mitaa, anakwambia kilio upinzani, wagombea wote.
Majimbo ya Mbowe Sugu wakatwa, Chadema waahidi kuchukua uamuzi mgumu, ofisi mtendaji yavunjwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari hapo, anakuambia mtendaji mbaroni tuhuma za rushwa. Pia anakuambia CAG Asadi ampa angalizo mrisi wake, Zahera amwaga upupu akitimuliwa. Ukurasa wa nyuma anakuambia Simba Prison vita vya rekodi, Zahera amwaga upupu akitimuliwa, anakuambia asema anadai Yanga mamilioni na kuwahi kupewa malengo katika klabu hiyo, Mkwasa apewa timu. Katika gazeti la Majira hapo anakuambia Kichere awatumia salamu mafisadi, asema hatakuwa na smile, ahidi kulinda mapato ya serikali kwa wivu mkubwa. Profesa Asadi afunda amwahidi ushirikiano. Anakuambia spika ataka madiwani walipwe posho sawa. Hapo anakuambia Mbowe nimehusishwa na maandamano kwa hisia. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Zahera benchi la ufundi wafungashiwa vilago Yanga, Mkwasa mrithi mikoba yake, Aveva Kaburu watinga uraiani kwa dhamana. Gazeti la Uhuru anakuambia simanzi tupo katika mkasa wa binti darasa la 5 kujifungua kwa upasuaji. Pia anakuambia hapa dalili za ushindi uchaguzi mitaa zajitokeza CCM, AG afafanua kuondoka kwa Profesa Asadi. Wanakuambia CAG mpya ni moto. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Zahera ndio basi tena Yanga adai shilingi milioni 120. Anakuambia Aveva Kaburu wapata dhamana. Gazeti la Jiji wanakuambia Kalemani azindua rasmi bodi ya TBPA. Anakuambia hapa madereva wanawake wa mkosha Kamwele. Wanakuambia CAG Kichere sina huruma, haponi mtu, aonya wanaotumia vibaya mapato serikalini. Profesa Asadi avunja ukimya akikabidhi ofisi. Upinzani kung'oa CCM haupo. Au ni UVCCM. Wanakuambia posho za madiwani ziwe sawa. Huyu ni Ndugai anakuambia Mbowe akana akana shtaka kizimbani. Ukurasa wa nyuma gazeti la Jiji anakuambia Bale aitwa kikosini, waeleze anakuambia Zahera sasa imebaki historia Yanga Sport Club atimuliwa baada ya miezi 15. Mpenzi mtazamaji, hao ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa, Jumatano tarehe 6 mwezi huu hapa wa 11 mwaka 2019. Tukutane kesho mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa napokuwa nakusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania.